Check the mic, 1, 2, this is how we do. Dropping intellectual jewels for the whole entire crew. It's that Jerubongo Nzuri, the flavor so brand new. Yenye mvuto got you thinking, word up, that's the truth. The knowledge is power, it shines like a light. Jerubongo Nzuri, making your future bright. The rhymes are ill, and the flow is so tight. Yenye mvuto, word up, all day and all night. Word up!
Yo my people, this is Jerubongo Podcast na leo nipo na mwanadada ndani ya episode ya 8. Nipo na mwanadada all the way from Tanzania. Niaje bibie?
Salama Choga, vipi hali?
Ah, wanasemaje huko?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi harakati?
Ah, harakati zinaenda, tupo. Na siku zinasonga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, nakuona, you look so nice.
Thank you. Shukran. Thank you. Ah, ila Choga. Na chai kabisa.
Kidogo si unajua kushtua maskini. Vipi lakini kwa mtu ambaye hakujui, wewe ni nani?
Haya, mimi naitwa Asyat. Kama alivyosema hapa ndugu mtangazaji, mimi naitwa Asyat, ndio jina langu, ni Mtanzania. Naishi Tel Aviv hivyo. Pia najishughulisha na harakati za upishi, kupika vitu mbalimbali, visambusa, vichapati hivyo, unajua watu wale. Siku ziende bila kula, maisha haendi, lazima ule ile ya.
Hamna chochote.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hiyo unajihusisha na mapishi, yani umebezi kwenye mapishi gani yani?
Ah, sana sana napika vibites tu. Yaani vile vitafunwa, tunasema vitafunwa, vitafunio, vitafunwa.
Oh. Ah, vitafunio, yeah, bites, bites, yeah.
Ehe, hivyo vichapati, vitumbua, visambusa, yani ndio vitu hivyo ninavyopika. Ehe. Huwa napika mara nyingi weekend. Ijumaa, Jumamosi sana sana nachukua oda watu wanaohitaji, basi mimi nakuwa napika then nauza hivyo. Siku za kawaida, Jumatatu mpaka Alhamis huwa naenda kazini. Ijumaa, Jumamosi nikipata free time ndio hivyo huwa napika.
Oh, kwa hiyo unajihusisha na bite bite vitafunio labda.
Yeah.
Kwa mfano kwenye vitafunio hapa. Vitafunio ni vyote, yani mtu akitaka kufanya, mimi napendelea kula kachori. Kachori unapika?
Mimi napika kila kitu Choga. Kila kitu mimi napika. Wewe tu.
Sasa ni kwa mtu ambaye anataka kujua maybe unakuwa unaandaa labda kwenye unatangaza labda.
Aha, kwa sababu nipo huku Israeli na tunaishi hapa Tel Aviv. Huwa most of the time natangaza kwenye group letu la Watanzania. Kwa sababu Tanzania kuna ka group as a community mule tupo wengi ya.
Yeah, oh, bongo, bongo.
Kwa most of the time huwa natangaza mule, jamani, kesho labda kutakuwa na chapati ama kesho kutakuwa na vitumbua, kutakuwa na sambusa hivyo. Anayehitaji anaandika message private kwa mimi nahitaji chapati kadhaa, sambusa kadhaa, vitumbua kadhaa nitengenezee basi. Huwa natengeneza lakini kulingana na order. Maana sitaki kutengeneza vitu vingi vikazidi vikabaki, maana si unajua maisha ya huku watu wako busy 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 busy.
Yeah, sure, inabidi kwa
Kwa hiyo naenda na order hivyo.
Na kwenye price hapo unakuwa kila kitafunio kina price yake au labda?
Yes. Kila kitafunio kinakuwa kina price yake kulingana na gharama za kutengeneza, nguvu ya uandaaji, muda.
Za kutengeneza, yeah.
Kwa hiyo vyote hivyo vina determine the price of the hizo vitafunwa, sijui vitafunio.
Na kwenye kwa mfano mtu anataka labda umtengenezee msosi kwa ajili maybe kuna kasherehe kadogo ka birthday. Maybe kama kuna ka event, unaona unaifanya hiyo?
Yes. Yes, ninaweza na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefanya hicho kitu mara ya kwanza. Kulikuwa kuna sherehe ile ya Swahili Festival.
Yeah, Swahili Festival.
Tulipika, lakini pia kwa mfano this weekend pia nimepata order. Mtu ana sherehe yake, get together na wenzie, ameniambia nimwandalie bites sambusa pamoja na vikachori kachori.
Yeah, kachori.
Kwa hiyo yes, ninafanya.
Ah, na mimi naomba nikurudishie mrejesho kutoka kwa ndugu zetu wa Kenya bwana. Wamesema bwana kwenye ile Swahili Festival mapishi pale upo ni hatari. Kwa hiyo mmoja hapo kama mpishi, naomba nikufikishie maua yako. Maana walisema dai upo ni hatari yani kwenye mapishi.
Shukran.
Ah, mlitisha.
Basi tunashukuru, tunashukuru kweli, tunashukuru, tunashukuru sana.
Mlitisha yani kwenye mapishi. Nimenyosha mimi mwenyewe nimesurrender.
Tunashukuru sana.
Na kama unaona hapa kuna keki jamani. Ni tamu. Keki ni tamu lakini naonja mimi. Hamna mwaliko. Sasa wewe mapishi ulijifunzia wapi?
Ah, kusema ukweli, yani sina ile kwamba ndo nilijifunzia ndo nilijifunza, hapana. Mimi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kama nilivyokuambia. Na ni vizuri sana mtu ufanye kitu ambacho unakipenda, unakielewa kutoka moyoni. Kwa hiyo most of the time huwa nafuatilia hizi tutorials za watu ambao tayari walishajua wakaweka labda huko YouTube, Instagram. Hiyo ndo njia yangu kubwa mimi ya kujifunza.
Na katika hawa watu ambao waga nawafuatilia, mimi nampenda sana Esha Buheti.
Esha Buheti.
Esha Buheti. Yani I can say she's the role model kwenye hizi sekta za kupika pika kwangu mimi.
Ah, kwa kweli.
Almost every day lazima niingie kwenye page ya Esha niangalie Esha leo kafanya nini.
Kafanya nini, kapika nini.
Esha kapika nini? Esha anafundisha nini? Umeona? Ukiachana na Esha, kuna mdada mwingine pia, huyu namfuatiliaga YouTube, anaitwa Rukia.
Rukia.
Rukia Latia ndo jina lake. Rukia naye huwa namfuatilia sana, naangalia Rukia kapika nini? Kapika biriani, kapikaje? Kapika kachori, kazipikaje? Hivyo. Ukiachana na huyo, kuna mdada mwingine Instagram anaitwa Lili. Lilian Komba.
Lilian Komba, ya.
Lilian Komba ni mke wa mtangazaji wa Wasafi, huyu mkaka anaitwa George Mbagile, kitu kama hicho.
George ana upara hivi.
Ehe. Sasa yule mkewe Lili, Lili napendaga sana, lazima nimwangalie. Kwa hiyo hawa watu watatu
Na kwenye huyo Lilian Komba, Esha Buheti na huyo Rukia. Wewe unahisi kuna utofauti gani hapo?
Kwenye utofauti sasa hapo.
Maana hapo mapishi ni tofauti.
Ni kweli mapishi ni tofauti, lakini katika hao, kwanza niseme katika hao nilianza kumjua Rukia.
Rukia, ya.
Rukia, she was the first person nilianza kumjua kwenye mambo ya huko kwenye kupika. Alafu akaja Esha, akaja Lili. Sasa nikajikuta nampenda sana Esha kuliko Rukia. Kwa sababu yani Esha the way anavyoelezea mapishi, the way anavyoelezea, yani Esha she's presenting the dishes with love, yani anaongea ni Yani unaona kabisa ni mtu anaongea, yani sijui unajua.
kutoka moyoni. Anapenda, yani anapenda anachokifanya.
Anapenda anachokifanya. Kuna muda ukiwa unamsikiza Rukia, Rukia sawa anaelezea vizuri kweli, anapika vitu vizuri, lakini kuna namna ni kama upati kale ka ile ladha yani.
Ka feeling,
Kwa hiyo mimi I can say katika hao watu watatu niliowataja, Esha plus Esha ana mgahawa. Kwa hiyo hiyo ni advantage nyingine zaidi. Umeona yule ana mgahawa, ana deal na vitu tofauti tofauti, ana deal na watu tofauti tofauti, anafanya order za masherehe makubwa makubwa comparing na hawa wengine. Lakini ukirudi kwa Lili, Lili napenda sana the way anavyo present video zake. Very smart. Yani ukiangalia the way amearrange vile vyakula, amearrange madishi, amearrange sijui nini, sijui unasema jamani jamani, the way arrangement ya jiko lake, jiko lake lilivyo. Umeona? Kwa hiyo hao watatu mimi ndio huwa wananivutia sana, ila katika hao Esha ndo amewazidi wenzie.
Na kwenye mapishi, unajua sisi kama mafoodie monka watu wapenda kula, kwenye mapishi pale kuna kitu kinaitwa ladha. Na anasema kila mkono una ladha yake. Wewe kwako wewe sasa kwa mfano unajipakulia kidogo manyama, yani wewe mkono wako vipi? Kipaji chako.
Jamani, sasa Choga mbona unanipa mtihani? Oh, Choga unanipa ni mtihani.
Kidogo.
Haya, mimi Kwa mtu ambaye hajawahi test.
kwa mtu ambaye hajawahi test yani.
Kiukweli nisiseme najipakulia minyama. Mimi napendaga mtu yani yeye ndo anipakulie mimi nyama. Yaani mimi napendaga hivyo. Si umeona hapo umekula hizi keki?
Keki tamu.
Sasa
keki ndugu zangu tamu, ila hamtozipata ni mwenyewe tu.
Lakini okay, tukisema kwenye kujipakulia minyama, mimi of course napika Choga kulingana na uwezo wangu. Napika vyakula vizuri, napika vyakula vina ladha na ladha hiyo nasema vyakula vina ladha kulingana na feedback ambazo nazipata kutoka kwa watu. Ndio maana nikiwa napika namwambia mtu usisahau kunitumia feedback. Kila mtu ambaye amekuja kuchukua chakula changu kama ni chapati sio ni, usisahau kunitumia feedback. Kwa unakuta mtu anakutumia feedback, nimefurahi chapati zilikuwa nzuri, egg chop zilikuwa nzuri, basi unasema aha,
na hapo nataka nikuulize swali. Unajua kwenye feedback kuna ile feedback inakuja feedback mbaya. Wewe unaichukuliaje feedback mbaya?
Mimi feedback mbaya tena napenda. Nisiwe muongo. Lakini napenda feedback mbaya kwa lengo la kujifunza. Sio ile feedback mbaya mtu anayokupa tu kwa sababu ya chuki. Yani mtu ana chuki tu binafsi yani, umeona? No.
Waita gubu.
Mimi napenda ile feedback mbaya, lakini mtu unaona kabisa huyu ananiambia kwa lengo mimi nifanye nini? Nijifunze. Nitakutolea mfano. Wakati nimekuja hapa Tel Aviv, Israeli, mwanzoni nilikuwa sijui kupika chapati kabisa.
Sure.
Completely sijui kupika chapati.
Oh, unadanganya bwana.
I swear, Choga.
Oh, unadanganya.
Completely nilikuwa sijui kupika chapati.
Ulifanyaje fanyaje? Mbona sasa chapati zako ni hatari?
Ndio nakwambia nilikuwa sijui kupika chapati basi, lakini kwa sababu ilikuwa ni kama nilivyokuambia kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo mwanzoni nikaanza, niliangalia tu tutorial YouTube kwa huyo Rukia ambaye nilikutajia. Nikapika, lakini yani hazikutoka the way I want. Kwa yani ndivyo sivyo, mbaya, si ngumu, si nini, yani si unajua vitu hivyo. Nikampaga mtu mmoja alikulaga chapati zangu, siwezi nikamtaja kwa jina, lakini akanambiaga na muhifadhi. Akaja akanambia, lakini hakuniambia kwa gubu. Aliniambia tu, Asia, inabidi uimprove chapati zako, nimekula lakini ngumu. Umeona?
Chapati kama vitenesi.
Chapati ndugu yangu.
Chapati unakuja kama mkate wa Yesu.
Chapati ngumu. Kweli yani kuna namna nikaumia moyo, yani nimefanya effort, nimepika, nimejitahidi, afu mtu akuja kuambia chapati ngumu. Lakini I took it in a positive way kwamba ni ngumu fine, lakini I can try next time.
Can try, yeah.
I can do it. Kweli na zile chapati nilizopika niliziposti. Mimi siachi kuposti, mimi nitaposti.
Na ngumu ngumu hivyo hivyo, una moyo.
Yani nitaposti. Niliposti ndugu yangu. Umeona?
Una moyo.
Kimuonekano zilikuwa zinaonekana nzuri, lakini sasa mtu mpaka ule ndo chapati ngumu. Nilipoposti kuna rafiki yangu mmoja aka comment WhatsApp. Asia, yeye alisema tu chapati ni nzuri. Ila mimi nataka ziwe nzuri zaidi. Si unajua zile?
Yeah, sure.
Kuna mwalimu anafundisha. Umeona? Unalipia darasa lipo Telegram, unajifunza hivyo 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 utajua. Umeona? Niliposikia tu kuna mwalimu anafundisha, nikamwambia nipe namba ya mwalimu, nipe gharama ya kulipia. Umeona? Akanipa namba ya mwalimu, nikamtafuta mwalimu, nikatoa hela, nikalipia, nikaunganishwa kwenye darasa.
Ndio.
Kwa ndo nikaanza pale kujifunza, mwalimu anafundisha hatua kwa hatua kule Telegram, video zipo clear kwa uzuri kila kitu, umeona? Akafundisha marecipe ya chapati, sio jinsi ya kukunja chapati, jinsi ya kuhifadhi chapati, yani nikajifunza yani ile deep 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 deep, umeona?
Kutengeneza.
Ndo nikaanza sasa kufuatilia darasa za mwalimu. Nipo sasa hivi.
Uko vizuri, unajua chapati zako mimi nikajua labda tongea Tanzania umejifunza mapishi.
Niko. Hapana, hapana, hapana.
Kumbe umejifunza mtandaoni?
Hapa hapa mtandaoni Telegram, darasa lilikuwa Telegram, nilikaa nimepika chapati mara sijui ngapi, mwenyewe hata sielewi. Kila siku napika. Mbaya narudia. Mbaya narudia. Mwalimu akanifundisha technique nyingi. Yaani nahisi mimi ndio nilikuwa mwanafunzi msumbufu kuliko wote.
Na ujue sasa hivi vijana wengi tunatumia mtandao vibaya.
Umeona?
Unajua nimependa sana wewe unavyotumia jinsi unaingia YouTube unajifunza funza. Sasa sisi kuna sisi wengine na sisi tukikuta tu tuna scroll, tunaangalia vichekesho. Sasa wewe ulichange mindset yako kutoka kwenye ku scroll hadi kwenye ku
Kama nilivyokuambia Choga, ni kitu ambacho nakipenda.
Oh, okay.
Si umeona kwa mfano wewe hapa unafanya hizi interview nini?
Mimi hapa ndo hapo moyo una gala gala.
Ehe, sasa si umeona mimi moyo wangu una garagara kwenye kupika.
Nipo deep in love.
Umeona? Yaani nikikwambia nataka kukijua kitu fulani, lazima nikijue.
Yeah, sure.
Sijui kupika kitu hiki, lazima nikifuatilie kivyo vyote. Marafiki zangu mimi wananijua. Uzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nimebarikiwa wadada wale ambao yani nimezungukwa na wapishi. Kwa hiyo pia na yenyewe sio changamoto sana. Na marafiki zangu kibao kina Salma, kina Zamda, sijui kina Shamimu, sijui yani wanapika makeki.
Wote
Kama huyo Salma ndo yani balaa chami. Balaa tupu, anapika, anauza, yani hivyo, yani ndo biashara yake, miaka nenda miaka rudi. Umeona? Kwa hiyo na kunaendaga inbox, Salma nielekeze, nimeshindwa, nisaidie hapa, Zamda nisaidie hiki, sielewi hivyo. Napenda kujifunza na sioni aibu. Sioni aibu kumfuata rafiki yangu nikamwambia mimi sijui kupika kitu fulani, nisaidie, nielekeze. Ni kizuri, yani nawekaga ile pride pembeni. Sasa kwa nini niseme naweza wakati siwezi, Choga? Umeona? Kwa hiyo niliweza kubadilisha mindset yangu kutoka kuscroll ama kuangalia vichekesho YouTube, nikaanza tu Ehe, kwa sababu nimekwambia ni kitu ambacho nakipenda, nakifanya kutoka moyoni.
Hadi kujifunza kupika. Moyoni.
Ehe.
Na ukitoa kupika, kitu gani kingine una
Hivyo. Aha, ukiachana na masuala ya kupika, mimi pia kwenye hizi harakati za kijamii huwa nafanya haya mambo ya umekusanya hela kwa watu, umenunulia vitu, umewapelekea watoto nguo za shule, umepelekea sijui madaftari, sijui nini, hivyo vitu nafanya sana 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 mwaka wa 6 sasa. Kwa mwaka wa 6 sasa nakuwa nafanya hivyo vitu.
Ni charity, eh?
Ehe, hizi mambo za charity hizi.
Okay, charity.
Huwa nafanya mwaka wa 6 sasa, kwa sababu nilianza 2020 wakati niko chuo mwaka wa kwanza. Nilianza 2020 wakati niko chuo mwaka wa kwanza. Nilipofika pale, mimi nimesoma SUA.
Yeah, sure.
Nilipofika SUA, nilimtafutaga kiongozi wetu wa dini pale, nikamuuliza hamna sehemu wanakaa watoto ambao kidogo wanakuwa wana changamoto, labda hawana wazazi, yani vile vituo vya kulelea watoto.
Na kwa nini uliguswa na charity?
Niliguswa na charity kwa sababu of course mimi huwaga ninaamini ni mimi. Ninaamini hakuna mtu ambaye anastahili kuishi vibaya.
Yeah, true.
Yani ikitokea mtu anaishi vibaya, sawa, ni unaishi tu, lakini nobody deserve it. Yani hamna mtu anastahili. Kwa hiyo kila mtu anastahili kupata kilicho bora.
Kilicho bora, yeah.
Tena mimi kwa upande wangu nimewachaguaga watoto. Kwa sababu yani I don't like the fact kwamba watoto wanateseka. Unakutana na mtoto wa miaka 10, sijui anauza mayai barabarani wakati alitakiwa awe shule, umeona? Yani mtoto anatakiwa apate malezi ya utoto. Usimbebeshe mtoto majukumu ambayo sio ya kwake. Umri wake bado haujafikia. Mtoto wa miaka 10, there is no way umkute barabarani anakuambia mimi sisomi kwa sababu sijui sina nguo ya shule. Sisomi, sina hiki, sisomi, sina hiki. No. Huyu ni mtoto, anatakiwa kuwa treated as mtoto. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi huwaga nawapenda sana watoto. Mtu mzima akiteseka mimi naonaga it's okay, wewe teseka, ni mtu mzima, ni unajielewa, unajitambua, umri wako ni mkubwa hivi. Lakini mtoto hapaswi kuteseka, yani haipendezi, umeona? Kwa hiyo kama nilivyokuambia, nikatafuta hiyo sehemu, nikaambiwa ni sehemu fulani, namba zao za simu hizi, hivyo hivyo hivyo. Basi mara ya kwanza kabisa nakumbuka mimi nikaenda. Hapo ndo naanza, ndo it was the first time ndo naenda.
Na ilikuwa sehemu gani?
Ilikuwa mimi nimesoma SUA Morogoro. Iko kituo kipo Mvomero.
Mvomero.
Ehe, ni mbali kidogo na nilipokuwa nasoma. Unaenda na basi karibu lisaa zima mpaka huko kituoni. Kwa hiyo nikaenda mara ya kwanza. Nilienda, nakumbuka nilienda tu kwa lengo la kuwaona watoto. Hapo ndo niko chuo, sina hata mia choga. Sina hata maisha.
Ulienda tu kwa ajili ya
Nilienda tu kuwaona. Nikawanunulia kuku. Ninakumbuka ndo nilipataga boom. Nikatoa ka 20,000 nikaenda nikanunulia kuku mjini.
Boom.
Boom. Nikanunua kuku. Nikaambia muuzaji wakate vipande vidogo vidogo.
Vidogo vidogo, yeah.
Kwa sababu kule wapo wengi.
Wapo wengi.
Kwa hiyo nikaenda na kimfuko changu cha kuku. Nikafika nikamsalimia mama yule, mama asalamu alaykum, salam, nimekuja kuwaona. Hivyo nikawaona tu, nikaangalia mazingira, basi nikarudi. Sasa ile siku I can say ni yani ni kama Mwenyezi Mungu ndo aliamua kufungua njia kwa siku ile, kwa sababu baada ya pale nikawa najikuta naenda mara kwa mara pale kituoni.
Kufungua njia,
Kila nikipata tu kiela cha hapa na pale naenda.
Unaenda, yeah.
Lakini kipindi kile ilikuwa nafanya yani siri. Yani mimi kama mimi na wale nilikuwa naishi nao pale hostel ndio nilikuwa nawaambia jamani mimi naenda kuwaona watoto. Naenda. Sasa siku moja kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Nasra. Nasra Malia.
Nasra Malia.
Nasra. Of course tulikuwa tunasoma wote. Mimi nilimzidi darasa. Mimi nilikuwa chuo mwaka wa pili, yeye wa kwanza. Kitu kama hicho, mimi wa pili yeye wa kwanza, ehe. Akanambia Asia, unajua dunia sasa hivi imebadilika. Nikamwambia ni kweli. Akanambia wewe unaenda hivyo sawa kuwaona watoto, lakini wewe unafanya tu siri, unaenda wewe kama wewe, afu peke yako mimi ninaona huwezi. Kwa sababu wewe bado huna hela. Ungekuwa tajiri labda una mapesa, wanasema unapeleka huko mavitu milioni 10, 20, 30 ni sawa. Hauna hela, you need support.
You need support, yeah.
Ehe, unahitaji support ya watu. Na support ya watu huwezi kuipata kwa kukaa kimya. Lazima useme. Akanambia lazima ukienda useme. Ukienda chukua hata vipicha viwili vitatu, yani leo ushahidi, sio kama labda unawadhalilisha, hapana.
Na unaenda vipi? Kwa mfano unajua uko unasema ukimsaidia mtu mkono wako usione. Sasa unapoposti inakuwaje?
Sasa hapo kwenye kuposti, yani yeye alikuwa ameniambia hivi, unaposti in a positive way.
In a positive way.
Sio unaposti labda eti ujionyeshe, sijui nimetoa.
Onyeshe, Unaona kama sasa hivi watu wengi sana. Video.
Akanambia hapana. Yaani ukienda hata kipicha kimoja tu unasema kwamba mimi leo nilienda kuwaona watoto, niliwapelekea hiki na hiki na hiki.
Kinatosha.
Ambaye ana cha kuongezea anitafute.
Anaweza atajoin, yeah.
Hivyo sio lazima urekodi kituo kizima sijui wa kuona. No, for what? Kapicha tu kamoja unaonyesha tu ushahidi like hivi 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 hivi.
Umeona? Ukifanya hivyo watu wengi wanakuwa wanatoa.
Wataguswa, unajua watu wengi wanaguswa.
Wataguswa, Ehe. Wengine unakuta mtu anacho cha kutoa lakini hajui akitolea wapi.
Hajui akitolea wapi. Na wengine hawana hizo information.
Mwingine hawana hizo info, mwingine anafanya kitu kwa influence mpaka fulani afanye.
Kwa influence, Yeah, sure.
Umeona? Basi. Nikaenda siku hiyo. Nilikuwa naendaga mwenyewe peke yangu napanda daladala langu mpaka kule. Umeona? Kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo siku hiyo nikaposti mimi. Ilikuwa message ya kwanza kuweka WhatsApp status. Jamani, ambaye ana vitu, viatu, nguo, si nini, si nini. Anahisi anatamani kuvitoa, anitafute mimi.
Yeah.
Umeona? Kuna watoto sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani wana uhitaji. Kipindi kile watoto walikuwa 75, sasa hivi wamefika 100 kama 10 na.
10 na, yeah.
Umeona? Wameongezeka. Umeona? Choga. I can tell you, Mungu ni mkubwa.
Watu kibao wakajua. Watu wanaguswa. Unajua ni jambo zuri sana ujue sasa. Tena sasa hiyo kwa mfano mimi naichukulia kama ndo sadaka unajua. Ile hela ambayo unaweza ukatoa kwenye kanisa au msikiti, ni bora ukampa mtu ambaye ana uhitaji. Na Mungu atakusaidia kabisa. Unajua kabisa huyu mtu katoa kwa mtu ambaye ana uhitaji kabisa.
Ni kweli.
Yeah. Maana kanisani na msikitini wanaotoa ni wengi.
Ni kweli.
Lakini kuna wengine wanatoa pale hela ambayo imezidi, yani hela ile ya ziada anatoa, lakini ukitoa kwa mtu ambaye ana
Na wanafunzi wenzangu darasani walinisupport, karibu nusu ya darasa tulikodi gari tukaenda, watu walichangia. Of course ilichukua muda kwa sababu unajua kule Tanzania mtu anakutumia 5,000, 10,000, kwa mpaka ije ifike 800,000, 900,000, sio leo.
10,000, Sio leo, yeah.
Nilianza kukusanya zile pesa mwezi wa 5. Jambo likaja kutimia mwezi wa 8. Umeona, nilipata hela nyingi, karibu milioni nakumbuka ilifika.
1 million.
Ilifika Choga.
Na unaenda vipi hapo uaminifu? Unajua pesa zikiwa nyingi.
Uwaga na nini? Nilikuwa na namba mbili. Nilikuwa na namba ya Voda na ya Tigo. Namba yangu ya Voda ndio nilikuwa natumia tu na issue zangu za hivyo za maisha na kila kitu. Namba yangu ya Tigo ndio ilikuwa inapokea miamala tu.
Okay.
Yaani hiyo sihusishi na chochote. Umeona? Na pesa nikipokea nahakikisha sili hata mia ya mtu.
Yeah, sadaka hiyo.
kwa sababu sikuwa na hiyo njaa ya design hiyo. Nilikuwa na biashara wakati nasoma chuo.
Sure.
Yeah, nilikuwa nauza hizi nguo hapa, kama hizi nguo ambazo nimevaa hapa
Kumbe ni mfanyabiashara. Mbona kama wanakuambia oh, wife material. Kabla hujaendelea kwanza naomba nikuulize swali la kizushi. Vipi? Uko single au taken?
Jamani, Choga.
Unaona kama mpambanaji. Naona kama uko mpambanaji. Vipi, uko single au taken?
Mimi sijui bwana.
Jibu yes or no.
Mimi sijui.
Kwa aje uelewe kama naweza tukayazungumza.
Tunaweza tukazungumza.
Naweza tukayazungumza. Kwa hiyo tuendelee, eh?
Bwana. Wewe tuachane bwana masuala ya single.
Tuendelee. Ndio, endelee.
Umeona? Kwa hiyo sikuwaga na ile njaa kusema eti mpaka ni ile sijui hela ya sadaka. Yes, sikufikia huko. Nilikuwa nauza hizi nguo ambazo nimevaa. Biashara yangu ilikuwa inaitwa Stara by Asyat.
Hadi sasa hivi unaifanya hiyo biashara?
Sasa hivi nimestop kwa sababu sipo Tanzania. Kuna namna ile biashara inabidi mwenyewe uwepo. Kuna namna. Usipokuwepo yani
Kuna vitu vinaenda zigzag.
Kwa hiyo nilikuwa napata faida. Faida napata 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, na kipindi hicho mwanafunzi bado anasoma. Kwa hiyo hela angalau ilikuwa inasaidia. There is no way mimi nichukue hela sijui ya sadaka ya mtu for what?
Ah, una biashara yako.
Wakati na kibiashara changu napata risk za hapa na pale, umeona? Kwa hiyo hela ninayoipata yani kama ilivyo ndio itakavyotumika. Nikipata 100,000 tatumia 100,000.
Na sasa hivi naona umeposti kama kuna mchango mwingine unaendelea. Kwa mtu akitaka kushiriki anashiriki vipi?
Mtu akitaka kushiriki, maili mimi wanakujaga inbox, nimeona kuna mchango hivyo hivyo hivyo, nachangiaje ama inahusu nini? Nakupa maelezo. Kuna kituo kiko sehemu fulani fulani fulani. Huwa nafanya 1 2 3.
Yeah.
Kuchangia ni hivi ni hivi ni hivi.
Yeah.
Nakupa uwanja kama unahisi huniamini, namba ya mama mwenye kituo hii hapa. Ndio waga nawafanyia hivyo. Kama unaona labda mimi uniamini kwa watu wageni, mpigie mama mwenye kituo hii hapa, mwambie namba kanipa Asyat, mimi nina 1 na 2 na 3, malizaneni wenyewe.
Na unaje kama una maybe ukaanzisha maybe kama group maybe, alafu watu wakitaka una join, alafu inaweza ikawa kidogo at least ikawa easy.
Yeah, ila ni kweli, lakini sina sababu maalum, si niseme changanya.
Ni jambo unaweza ukaanzisha ka group ambalo alafu ukaweka maybe jina la group ikawa ndio hicho kituo.
Alafu ukawa una post maybe mchango unaofuata ni hivi hivi, kuna kitu kimepungua, ni kama family, ukatengeneza ikawa kama family. Hata kwenye hiyo kwenye kwenda kutembelea, mkatembelea kama as a family, kwa sababu mpo kwenye group, message wote wanaona, yeah, ikawa easy.
Ila ni kweli unajua eh. Juzi hapa kuna mtu pia alikuwa ananiambia, hapa hapa mtu alikuwa ananiambia, akaniambia ungeanzisha basi hata tu ka kitu fulani hivi official.
Ka kitu, yeah, Official
Maana hivyo upo upo tunakuwa nipo nipo tu.
Unaweza ukaanzisha official, ikija group group baadaye, watu wanafananisha hivyo group group, baadaye wanaweza kuanzisha inakuwa kama NGO. NGO ulipi kodi.
Yani
Ukaanzisha hivyo kama ikawa ndo foundation hivi kwa ajili ya hiyo.
Aliniambia huyu mtu. Ni eti huwezi amini kwa mimi naogopa. Mimi sasa naogopa nini?
Unaogopa nini? Kwa sababu kila kitu ni hizi.
Umeona.
NGO ulipii. Ulipii kodi, unaanzisha tena ni rahisi kumconvince mtu ambaye sio Mtanzania. Bwana, mimi na NGO ya inahusisha na watoto fulani, ni kama ni charity. Ni kama rahisi. Yeah. Very good idea.
Mimi naona inabidi wafikirie kwa sababu kuna wewe, kuna yule, kuna yule. Kama watu watano hivi wote mnaongea kitu kimoja.
Yeah, hivyo unavyofanya ni nzuri kwenye simu, lakini sasa watu wanataka kujumuika wote kama kitu kimoja. Mkaunganisha watu wakawa kwenye group moja ikawa easy.
Inabidi niwe serious na hicho kitu.
Yeah, unaweza kuanzisha.
Niache upuuzi.
Ongea na huyo mama wa kituo.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Kuna muda mama anakutafuta, Asia, tuna nini, kuku labda wamepungua, tunahitaji kuongeza kuku. Tunaomba tu push in any case ambayo unaona mambo yanawezekana. Umeona? Kwa hiyo mimi nitaangalia. Sometimes naangalia mwenyewe budget yangu mimi inaniruhusu mimi kama mimi, achana na michango. Na hela 200,000 300,000 nayo natuma. Hiyo mtaongezea. Mimi sina. Labda hela ni nyingi, ndio nakuja sasa kuambia watu, jamani kuna 1 2 3. Basi na kweli mimi na post tu, sina mtu specific, mimi na post. Na posti, namfuata mtu yeyote ule inbox, yani kwa ufupi I'm not organized.
Sasa kwa mtu ambaye unasikiliza, maybe unaangalia, ukijisikia una nini, unaweza uka comment Asyat anaona, afu au teka na namba yako pale, watu watajua. Atakutafuta ambao wanaguswa. Then itakuwa jambo zuri.
Ni kweli. Sasa na hii naionaga kama ni disadvantage kwa sababu I am not very well organized. Yani sina ule utaratibu maalum. Yani mimi nakufuata tu inbox na kuelezea basi imeisha. Ndio maana hata wewe umenishauri kwa nini usingekuwa na ka group, like something official.
Ka group,
Kwa hiyo hilo swala nitalifanyia kazi. Umeona? Kwa hiyo that's how we work.
Jambo zuri.
Lakini ukiachana na hicho kituo pia niliwahi kufanya kitu kimoja. Kuna huyu mwalimu anaitwa Mwalimu Yusuf, nilimwonaga Instagram siku moja, Yusuf Pangoma, something like that. Anafundisha huko Mara vijijini ndani ndani.
Anajihusisha na nini?
Ni mwalimu kabisa, anafundisha shule ya msingi.
Yule mwalimu anaye nini yule? Kuna mwalimu fulani hivi nahisi sijui ndo huyo. Yupo mtandaoni sio?
Yupo huko Instagram, mara anacheza sijui na watoto, sijui nini, Alafu watoto wenyewe ndo wale wa kule vijijini ndani ndani.
Cheza na watoto. Namuona. Ndani kule.
Basi nikaangalia. Mimi nikamtafuta yule mwalimu siku moja. Mama mwalimu, mna shida gani na watoto? Labda kuna kitu mnahitaji?
Na unaguswa kweli.
Umeone? Mwalimu akaniambia huku sasa hivi ni baridi na watoto hawana masweta, wapo wengi, mazingira yenyewe magumu. Kwa kama labda una masweta unaweza nini ukatupa. Kweli hii issue ya masweta ndo nakumbuka sikuposti kwenye group la Watanzania.
Unajua hiyo ni idea nzuri.
Yeah.
Unajua nimekaa hapa nafikiria. Wewe ulifikiria fikiriaje yani unajua?
Mimi sijui. Mimi sijui, imetokea tu. Ni Mungu tu.
Unajua hata serikali yenyewe inakaa lakini haijawahi ni Mungu, kwani ni Mungu tu. Ni Mungu Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikawaje?
Basi. Sasa ile siku nikasema leo siposti kwenye group. Kwa sababu ukiposti group mambo ya Tanzania wenyewe tunajuana. Wengine watatoa, wengine wataanza yeye huyu naye.
Wabongo Wengine wanatoka na chamba.
Umeone. Kwa hiyo ile likawa nimemfuata mtu mmoja baada ya mmoja inbox. Nilikuwa nimeweka kabisa list yangu ya majina, huyu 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 huyu, kibao watu wamejaa pale. Kwa hiyo namfuata mmoja baada ya mwingine. Sasa hizi salama, kuna 1 2 3. Watoto wapo sehemu fulani fulani fulani. Wanahitajia hiki hiki hiki. Bei ni hii hii hii. Sweta moja ilikuwa gharama sio 12,000. Umeona? Basi afu na nikaiona ile mbinu ya kufuata watu inbox private ni nzuri zaidi kuliko kwenye group. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda private mtu anaona kabisa ni umekaa chini, umemfikiria, umemuona anafaa kuchangia. Ehe, kwa hiyo yani kuchomoa sio rahisi.
Na ana uwezo nayo.
Na ana uwezo nayo. Umeona? Kwa watu wengi sana wakatoa wakatoa wakatoa. Nikumbuka tulipata masweta 144 vile. Walikuwa mengi. Kwa Mwalimu akagawa alikogawa kwa watoto ambao wanataka masweta, wanahitajia hivyo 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 hivyo. Basi tukashukuru. Umeona? Kuna siku tena mwalimu akaposti watoto sijui nguo za shule zimeisha hivyo, anayehitaji kununua nguo. Nikaangalia mimi kwenye M-Pesa yangu sadaka zilibakia kama sijui 400,000 na kuna muda pesa inakuwa nyingi zinabakia. Umeona? Situmiagi yote sometimes. Unaweka akiba hata 200,000 300,000 emergency. Umeona? Nikamwambia mwalimu watoto labda wanaohitaji wako wangapi? Akaniambia watatu. Shilingi ngapi jumla? Kila mmoja 100,000. Vifaa, shati, sijui madaftari, sijui nini hivyo. Nikamtumia, akanunua, mwalimu akatuma ushahidi, watoto wa hapa, nunuliwa hivyo hivyo hivyo, umeona? Yeah, hivyo. Kwa hiyo mambo ndio yanaenda kwa namna hiyo. Ila kuna muda pia unakuta nakwama. Hata mwezi miezi kimya, sina cha sadaka, sina cha nini, kuna muda na watu hawana.
Na ukitoa kwenye hapo umezungumzia kuhusu na biashara ulifanya ukiwa chuo. Ulikuwa unaenda vipi biashara ya shule na biashara shule darasani na biashara?
Sasa mimi I have a nickname.
Nickname Asiati, nickname
Kuna jina kwa utani wanakuitaga Asiat Heka Heka.
Asiat Heka Heka.
Asiat Heka Heka. Ehe. Maana ilikuwa na mengi mimi jamani, ilikuwa na mengi.
Upoi.
Unasoma. Mimi nilikuwa situliaga. Unaenda darasani, umetoka darasani, kuna mteja, unapeleka nguo. Umetoka kwenye mteja, au sijui kuna sehemu huko kuna kikao, sijui nini, umeenda. Umetoka huko kuna sehemu unataka upeleke charity, yani hivyo. So mpaka saa nyingine roommate wangu akinikuta niko pale ndani, anasema, Asi,
leo unabishe.
Leo upo. Umeona? Ehe. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nilikuwa na handle. Kwa sababu I had discipline. Najua huu ni muda wa darasani. So nikafanya upuuzi.
Kuona focus na darasani.
Japo sometimes nilikuwa na doji, nikiwa nimechoka sana siendi. Na jilalia zangu, umeona? Lakini nilikuwa na huu ni muda wa darasani asubuhi, huyu ni muda wa darasani. Nimetoka darasani, nina mteja kumpelekea nguo, naenda. Kipindi mchana naenda. Uzuri charity nilikuwa nafanya weekend. Siku ambao hamna vipindi.
Na mtaji tunajua sisi kama si kibongo bongo, je, ukisikia mwanafunzi anafanya biashara, changamoto ni hiyo mtaji. Wewe mtaji uliupata?
Na changamoto haikuwa mtaji. Kwa sababu nilikuwa situmii mtaji.
Ulikuwa unafanyaje fanyaje sasa? Kwa mtu ambaye yupo shule maybe anataka kujua na yeye anaweza akaianza. Ulikuwa unafanya?
Haya. Mimi biashara yangu kama nilivyokuambia, nilikuwa nafanya kwa oda. Mtu anataka nguo, unatoa details, unataka nguo, unataka kwa mfano kama mtu anakuambia nataka tu nguo hivyo baibui tu moja kwa moja kama ile labda nilovaa. Ilikuwa nauzaga bei 35,000 tu, ndio zilikuwa bei zangu. 35,000, ehe. Haya, unahitaji ngapi? Mtu anakuambia labda anahitaji 2, 3. Umeona? Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi, kumbuka mimi nilikuwa na boom wakati nasoma chuoni. Nilikuwa nikipata boom langu ile na budget, yani hivyo. Yaani nahakikisha na kila kimoja angalau kimetulia pembeni hivyo. Hicho yani kipo kama kiakiba. Kwa vile vijiakiba akiba vyangu ambavyo nilikuwa ndo nimeanza navyo kwenye boom, ndo nilikuwa navifanya mtaji mwanzoni. Kwa sababu nilikuwa na uhakika pesa yangu itarudi.
Itarudi, ya.
Yani lazima irudi na inarudi kweli.
Na kwaje bana bana hapo kwenye boom.
Kwa sababu mtu wateja nilikuwa nawapata mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu, hawakuwa wale waongo waongo. Eti sijui anataka nguo hawana vipengele.
Vipengele hawana.
Labda ni mmoja mmoja sana, umeona. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa mimi nitamshonea mtu nguo na hela yangu. Kesho kutwa nguo ipo tayari, nampakia, nampelekea, hela yangu inarudi. Umeona? Hela yangu ikirudi, mtaji naweka pembeni, faida naiweka pembeni. Mwisho siku vitu vinakuwa vinazaa. Kwa hiyo sio lazima eti ufanye biashara eti ukiwa ndio
Na ulikuwa una post WhatsApp?
Mimi natumia sana WhatsApp kuliko social media yoyote ile.
Na naona umefocus sana na WhatsApp.
Yani sijui kwa nini, lakini naonaga ni WhatsApp yani kama ina watu Yeah, yani watu
Genuine. Wale genuine. Unaweza kuwa na wateja lakini kuna wateja ambao wanaangalia tu. Lakini wale ukipost WhatsApp unajua kabisa huyu akisema bwana naitaka, unajua kamaanisha.
Umeona? Kwa sababu kule Instagram unakutana na watu tofauti tofauti, huyu yupo huko, yupo huyu.
Mtu anasema naitaka, upo wapi? Nipo Mwanza, upo Dar.
Umeona? Kwa mimi natumiaga sana WhatsApp. Na nilikuwa naposti biashara WhatsApp tu, huwezi amini. Sina sijui TikTok, sijui nini, only WhatsApp. Umeona? Kwa hiyo unaposti, watu wananunua. Mwisho nikawa naona ni kabiashara kana flow, utani kama utani.
Yeah, sure.
Utani kama utani, kwa sababu nilikuwa nauza nguo za Kiislamu, only nguo za Kiislamu. Kwa hiyo wadada wale wa Kiislamu wakanijua, Sara Bayasir, Sara Bayasir, unapita Huko barabarani unashangaa mtu anakuita Asyat, unamwangalia, unajua yani mambo ya design ile.
Hiyo jina lako zuri kwa nini? Aseni Asala Stara by Asyat.
Stara by Asyat.
Stara maana yake ni stara.
Wanaijua Star si hizi nguo za kujistiri yani.
Ah, ndo stara.
Kufunika mwili eh.
Wakisema mtu ana stara na maana mtu anajistiri.
Anajistiri.
Ah, kweli idea. Kwa hiyo stara by ya mtu
Stara by Asyat. Umeona? Simple like that. Umeona? Kwa hiyo nikawa naona yani nashangaa yani kabiashara kana flow.
Kana flow.
Utani kama utani Choga. Kana flow. Mimi nimesoma main campus. Nikawa napata wateja mpaka nje ya chuo, nje ya campus, campus nyingine huko Mazimbu.
Nje ya campus.
Wadada wanakupigia simu, nimepewa namba yako. Umeona? I really loved it the way kwamba unamuuzia mtu nguo, anaenda kuitangaza na yeye.
Anaenda kuitangaza, anakuwa balozi.
Anakuwa balozi. Umenunua wapi? Kuna mdada anaitwa Asyat kaniuzie. Umeona? Eh, jamani anapatikana wapi? Main campus namba yake hiyo. Kwa hiyo biashara yangu ikawa inaenda kwa style hiyo. Nilikuja kuacha kama nilivyokuambia nilipofika huku Israel. Lakini kipindi chote hicho I was doing business with my mom. Mama yangu kwa sababu zile nguo tulikuwa tunachukulia Dar, mimi nasoma SUA.
Ah, mama yako anakusupport.
Sana. Mama ana support, anafuatilia nguo, vitambaa hivyo kila kitu. Kwa sababu tulikuwa tuna fundi wetu, umeona, anashona hivyo, anapakia, ananitumia mzigo. Mimi nikifika, zilikuwa tunashona tu kawaida, yani sio eti sijui zimetoka si Ulaya, tunashona tu huko Tandika, zina design.
Maybe akitaka mitandao ya kijamii, namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ipo.
Au namba ya simu private.
Hamna namba ya simu hiyo. Alafu unajua yani kuna ile, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi huwaga yani nafanya kitu, mimi najichukulia zangu tu kawaida, lakini unakuta kuna mtu huko nje yani anakuona yani you can, si
You can, unaweza, yeah.
Umeona? Alafu mimi naonaga tu, yani mimi nipo tu najiogopaga. Sasa Sijui.
Kwa nini unajiogopa?
I swear sijui.
Maana kitu unajua.
Umeona?
Unajua katika mapishi mimi sikufichi. You are number one. Hapo akisema lete mtu mwingine yoyote, hamna anayekuweza.
Ila Choga, Choga.
Mimi nakwambia uhalisia. Mimi naongea uhalisia.
Hamna bana.
Kweli, wewe kama unafanya Sema wewe unaogopa, unaogopa, ogopa.
Useme hivyo.
Wewe unaweza. Mimi nakwambia unaweza. Unaweza kabisa.
Mnanijaza nyinyi.
No. Hatukujazi. Nakwambia ukweli.
Mnanijaza bwana.
Unaweza, kweli unaweza.
Naogopa bwana.
Mimi hata kama nikija kuwa na shughuli yangu kubwa na kuita na unaifanya kabisa, mimi naamini unafanya.
Kweli.
Kweli, sema sasa sijajua wewe mwenyewe unachoogopa, unaogopa nini?
Alafu hata huyu mtu huyu nisikwambia sasa hivi nime nini? Kuna mtu kanipa order, mimi nimtengenezee sambusa 100, nimtengenezee kachori 100, 100.
Na hizo vitu unachukua kwa muda gani?
Siku moja tu. Yaani
Kupika vitu vyote hivyo kwa siku moja?
Tuseme siku mbili kwa sababu sambusa itabidi niziandae one day before. Maana zile zina kazi kufunga nini, mambo ni mengi. Kwa hiyo sambusa inabidi unaandaa one day before, then siku ya pili unazikaanga. Umeona? Lakini hivyo vikachori 100 chap tu, hata havichukui muda.
Na mimi naweza nika
Unaweza Umeona? Kwa hivyo si yule mtu amenitafuta, anambia yani naamini kabisa unaweza. Ndio unanitafuta hapo.
Unaweza.
Yani naamini kabisa yani unaweza. You can, yani unaweza ukanipikia, unaweza, yani nakuamini, nakuamini, nakuamini. Sasa nimtolee vitu ambavyo havieleweki, ndio hapo sasa ndio hapo koma.
Unaweza Asyat. No, unaweza kabisa kupika hizo. Mimi najua kabisa unaweza. Unaweza ukaanzisha hata madarasa huko. Unaonaje?
Hamna, kwa madarasa bado nisiwe muongo. Bado. Mwenyewe bado nakaga chini na wewe na umetaga kichwa usiku. Mpika biriani umetoa hovyo haieleweki. Kweli unaumiza kichwa. Maana rahisi eh.
It's not easy, najua.
It's not easy. Unaumiza kichwa Choga. Unaumiza na haha huko nifanyeje nijue. Sema yani changamoto yenyewe inakuja ni muda. Yaani maisha hapa Israeli ni muda.
Time ya time.
Unakuta unatamani kujua vitu vingi, design za keki, sijui hivi nini, sijui hivi nini, lakini muda wa kujifunza yenyewe hiyo ni issue. Umeona?
Okay.
Yaani muda ni changamoto kubwa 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 hapa nchini.
Na kitu gani ambacho culture shock ambayo uliipata Israeli, ambayo siku ya kwanza nafika Israeli, culture shock?
Umeona? Hey, siku ya kwanza wakati nafika Israel, culture shock ambayo nimeipata kwanza ni the way people ambao wanavaa. Yaani nilikuwa nashangaa. Sawa, nilikuwa naona kwenye movie watu wanavaa vichupi, sijui pants, sijui nini. Nimefika hapa hizo ndio unajionea hivi kwa macho. Alafu tulifika ilikuwa kipindi cha summer.
Joto, watu wanajiachia.
Mtu anajiachia, nikiangalia mimi sijazoea kuvaa hivyo vitu.
Sasa una kipindi cha joto kali unavaa umejistiri.
Ndugu yangu. Ilikuwa napata tabu, lakini pia kuadapt pesa ya huku. Kwa sababu kipindi cha mwanzo tumefika, Yani ilikuwa kila tunachonunua unafanya conversion.
Okay. Una convert.
Chocolate, yani hii ni 8,000 ya Tanzania. Hapana.
Huwezi nunua.
Kuna mtu akaja akatuambia, so wewe mkiwa mnaishi hivyo, hamwezi mkaishi.
Utaishije? Uweze ukasurvive ya.
Inabidi tu kwa hiyo yani zile wiki za kwanza tulikuwa yani uwi mambo yalikuwa magumu, watu ndio walikuwa tumejazana ujinga huko, wamekuja sijui na michele, sijui dagaa.
Mshiha, begi limejaa michele zaidi ya nguo.
Sasa mpaka tukawa tunaulizana. Sasa huu mchele umekuja na mchele kilo 5 ndio utakula mwaka mzima. Umeona?
Sasa kwa ajili ya mchele kwa ajili ya nini?
Eti ndio mwanzoni.
Mwanzo wa maisha, mwanzo mgumu. Mwanzo ni mgumu. Bwana nye, mimi nakumbuka nilikuja na tambi hizi.
Tambi.
Tambi mbili. Sasa sisi tuliambiwa bwana sisi bwana kule mnapoenda kule vitu ni gharama. Kwa mfano vitu gani ukauliza? Sabuni na hizi dawa za mswaki. Kwa hiyo mimi begi langu lilijaa michele. Unajua jamaa?
Usiniambie.
Miche ya jamaa.
We.
Miche ya jamaa ilikuwa shidi hivi ya kutosha. Sasa nimefika huku nakuta watumia washing machine. Uwezo katia kipande cha jamaa kwenye washing machine.
Jamani.
Mind. Nikasema hii michele kana naongea michele. Wanaongea michele kama unajua kipande cha jamaa kikubwa. Sasa kwa maji yako ya support. Nini sabuni ya kipande.
Bwana we.
Oh, nilikuwa nikitoka na sura mbili eh. Ile miche niliiachaga.
In any case, lakini ndo mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu siku zote.
Tulizoea. Sasa hivi unaenda dukani unanunua kitu shilingi 500 unaona tu kawaida.
Easy tu. Easy tunaishi.
Mamangu ukimwambia shilingi nimenunua sio shilingi 500, anaanza kuuliza hiyo ni shilingi ngapi Tanzania? Ukimwambia lakini mtu. Mama anashtuka.
Mama anaposema ungenitumia hata shilingi.
Bwana, unaona ananiambia tulia. Hiyo hela usifananishe na hela ya Tanzania.
Hii
Hii ni Israel, shekeli 500 huku ni kama tu labda 50,000 ya Tanzania. Yani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unamtuliza mama, mama anafanya nini? Anatulia. Umeona? Lakini in any case choga, maisha ndio yapo hivyo.
Kijamii unajitumia jina gani?
Hivyo hivyo tu Asiat. Asiat binti Abdallah, kila sehemu.
Kila sehemu, Asiat binti
Asiat binti Abdallah, Asiat binti Abdallah, yani ni pogo tu hivyo. Na mimi kama nilivyokuambia mtandao ambao natumiaga tu Huko Instagram yani nipo tu Asiat, yani nipo tu.
WhatsApp.
TikTok ndo kuna jina tu.
Lakini message unaziona.
Naona vizuri tu. Naona ukituma message naona na kujibu. Yeah, hivyo.
Leo niko na time nzuri na Asiati binti Abdalla, aka Asiati Eka Eka, Asiati Mihangaiko. Unaona lolote kuambia watu wanaokutazama maybe?
Kiukweli cha kuambia, mimi naomba tu muendelee kufuatilia Jerubongo. Ndugu yetu bwana ameanza na heka heka zake za maisha.
Kama Asiati.
Tumsapoti, tuache kubu, ile naye atafika wapi tutamuona, atafika.
Tutafika tu.
Tuache hizo, tumsapoti ndugu yetu, lakini pia kitu kingine cha kuambia, tujitahidi sana tusikate tamaa na maisha. Maisha yana vingi choga.
Maisha na mengi.
Vingi, maisha yana mengi. Muda ulikotoka.
Give up.
Wewe mpaka nasema ndo nimefika hapa. Kweli Mungu mkubwa. Kwa hiyo jamani, haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi una heka heka zipi za maisha, maisha ni magumu, lakini try to be strong. You can. You can. Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote. Mwenyezi Mungu habagui, Mwenyezi Mungu hachagui. We can make it and we can do it hivyo. Lakini pia tujitahidi kuendelea kutoa sadaka.
Sadaka,
Kokote pale, msikitini, kanisani, umeona huyu ana uhitaji, unaweza ukamsaidia, do it. Usisite.
Na Mungu atakubariki.
Na Mungu atakubariki.
So kiasi unachukua tu utoi. Kutoa napo ni unatoa na unapata ndio unavyozidishiwa.
Kwenye Islam tunasema mkono wa juu ni mzuri kuliko wa chini.
Yeah. Sisi Wakristo tunasema na kutoa, ukitoa na Mungu anavyozidi kubariki. Wewe uwezi ukapoa eti unapokea tu, unapokea muda wote, yeah. So ciao.